Sasa hizi takwimu tukizitumia vema zinakuja kutusaidia kuandaa mpango kazi. Kwa hivi vitu viwili vinaenda sambamba, sisi tuko pamoja kwamba lazima viende sambamba ili kutusaidia kuyatimiza malengo ya shule zetu. Lakini kuna njia za utunzaji wa takwimu. Tumeona utunzaji wa njia ya karatasi, unazihifadhi vyema takwimu zako, unaenda kuweka wapi? Kwenye kabati au sehemu ambazo zinahitajika kufanyaje? Kuhifadhiwa. Lakini sasa hivi tuna mfumo wa kielektroniki, inamaanisha kila mmoja ambaye atazihitaji kuzitumia ni rahisi kuzifanyaje? Kuzipata. Ni kazi zetu sisi walimu wakuu. Walimu wetu ambao tunafanya nao kazi lazima tuwaamini, si ndio hivyo? Kuna watu wameondoka kule mashuleni, wapo hapo wana miundi yao mfukoni hawajakasimisha.
Sawa, umekasimisha madaraka, lakini haijamaanisha kwamba umeyatupa kwa mtu mwingine. Wanasema kwa mfano katika uongozi, hii kwenye tunaweza kukasimishana madaraka kwa ufasaha zaidi, it's like hands off, lakini eyes on. Macho yako yanaangalia nini kinaendelea. Mnaipata hiyo concept vizuri? Hands off, eyes yani usilale. Huwezi kujigawa ukawepo maeneo yote muda wote kama kiongozi. Lazima uwakabidhi watu wafanye kwa niaba yako, lakini je, unawafuatilia kuona kwamba wako fanisi? Tunaipata hiyo concept vizuri? Usiposimamia, yani lazima uhakikishe ya kwamba unasimamia, unafuatilia. Kwa kawaida mwanadamu ni mvivu, hataki kufanya kazi. Sawa, usipomfuatilia hafanyi.
Lakini tumeona kuna uwajibikaji. Mwalimu mkuu hatakiwi kuulizwa kitu chochote. Tumeona kwamba hili mambo yaweze kwenda lazima tukasimishe nini? Madaraka. Ukikasimisha madaraka tayari wale wahusika watakusaidia, utakuwepo na uwajibikaji. Utii wa sheria. Tulimuona kiongozi mmoja anachukua rushwa pale. Ndivyo sivyo? Utii wa nini? Wa sheria, lakini miongozo yetu inatuambia hivyo. Tumeona mkuu hataki kuitisha nini? Kamati ya shule. Hamna vikao, watu hawashirikishwi, jamii haishirikishwi. Kwa hiyo haya mafungu yalenge kutusaidia sisi kwamba basi turudishe ile imani katika jamii. Wajue ulikuwa unafanya nini. Uwe muwazi, uwe mkweli, waitishe vikao, washirikishe. Jamani, kuna jambo hili, kuna jambo lile, kuna jambo lile.
Inasema eleza dhana ya ufuatiliaji wa shughuli za shule. Hicho ni kipengele A ambayo tumesema ni mchakato wa kukusanya na kuchambua taarifa za elimu ili kubaini mwenendo wa utekelezaji wa shughuli mbalimbali za elimu. B, bainisha sifa za mfuatiliaji na msimamizi bora wa shule. Awe na sifa kama tano. Fasiri sheria na kutumia ipasavyo, yaani azijue sheria mbalimbali na miongozo. Lakini pili, awe mwadilifu, awe mwadilifu ili iwe mfano bora kwa wenzake. Na nne, awe na uwezo wa kutatua migogoro, sio kuchochea migogoro.
Umuhimu wa kusimamia na kufuatilia shughuli za shule. Umuhimu wa kwanza tunaona kwamba ni utoaji wa huduma kwa wakati. Ni umuhimu wa pili tunaona kwamba mawasiliano fanisi. Na umuhimu wa tatu, matumizi sahihi ya rasilimali. Pale maanake tunaongelea wale walimu walioko pale pamoja na jamii nyingine, kamati ya shule na kadhalika. Kuwepo motisha, namba 4, kuwepo motisha ya ndani na ari ya utendaji kazi.
Tulitakiwa kueleza umuhimu wa mpango wa jumla wa maendeleo ya shule. Tukaona kuwa umuhimu wa kwanza ni kuonyesha dira na dhamira ya shule, kusaidia kutengeneza mpango kazi wa shule, lakini pia husaidia upatikanaji wa wadau mbalimbali. Kwenye tunapoainisha mpango wa jumla wa shule, pia kuna changamoto ambazo tunaainisha. Kwa zile changamoto pia zinaweza zikatusaidia kujua ni wadau gani ambao wanaweza kutusaidia kwa ajili ya kutatua zile changamoto.
Kwa sisi kama group namba 2 tuliona kuwa walimu wanaweza wakawa wadau waandaaji wa mpango, wazazi wanaweza wakawa waandaaji wa mpango, jamii, viongozi wa dini na kamati ya shule.